Pambano la ngumi kati ya bondia Hassan Mwakinyo na Konde Boy Harmonize liko serious. Tofauti na watu wengine ambao walidhani kwamba labda jamaa wanachangamsha genge tu huku mtandaoni, hakuna userious wowote ule, hawatapigana, wanarushiana tu vijembe. Lakini fahamu kwamba pambano hili lipo, kinachosubiriwa ni tarehe, labda lini litafanyika. Sasa tayari pande zote mbili zimekwisha thibitisha. Mwakinyo ameandika kwamba yuko tayari, Harmonize naye anasema yuko tayari. Lakini leo hii Harmonize ameshare ujumbe mwingine kwenye peji yake ya Instagram kupitia Insta story akisema kwamba timu yangu na yake zipo katika mazungumzo ya mwisho na kukubaliana kati ya viwanja hivi viwili, kwa Mkapa au Uhuru Stadium. Atachagua yeye pakufia. Viingilio vyote asilimia kubwa vitaenda kuokoa maisha ya ndugu zetu wanaopambania maisha yao kwa maradhi ya kansa. Ua mmoja okoa wengi. Nadhani hapa kuna it's funny kikweli anavyoandika kwamba anamuua Mwakinyo ili aokoe wengine wengi. Ndicho kilichopo kichwani mwangu nao. Levo na Mwijaku wote ni timu yangu. Fanya uwahi waliobaki wa kusaidia kukupa moyo. Kabla sijamchukua Doto Magari, ni kuachie kigugu wa Mwanza. Hashtag Konde Boy versus Mwakinyo. So hapa anasema kwamba viingilio ambavyo vitapatikana kwenye hili pambano vitaenda kusaidia wenzetu ambao wana changamoto ya maradhi ya kansa kwa kuweza kuwasaidia waendelee kupata matibabu. Lakini anasema kwamba anaua mmoja, anaenda kumuua Mwakinyo ili aweze kuokoa wengi ambao wana matatizo ya kuugua haya maradhi ya kansa, au sio? So umeona hii confidence ambayo Harmonize yuko nayo. Nimeona jana pia interview ya Mudi Mnyama yule mlinzi wake, akawa anasema kwamba mabondia wasimchukulie poa Harmonize. Yeye Mudi ni mtu wa mazoezi, so anamjua kwamba Harmonize yuko fit kiasi gani. Na hapo nyuma pia kumbe alikuwa anacheza kweli michezo hii ya boxing. Kwa hiyo sio masiara. Wakienda kizembezembe jamaa anaweza akawatoa kweli, akawaangusha kweli. So nafikiri Mwakinyo kwa sababu you know he's a professional boxer. So najua kwa tambo hizi za Harmonize nategemea kuona pambano kubwa na zuri kabisa la kuvutia, au sio? So ndio hivyo, mambo yako hivi. Harmonize anasema kwamba Baba Levo, Mwijaku wote wako timu yake, na hapa anamwambia Mwakinyo kwamba akichelewa atamchukua mpaka Doto Magari, amwachie H Baba. Anamuita H Baba kigugu wa Mwanza, au sio? Anyway, una mtazamo gani? Unafikiri nani atashinda hili pambano? Kwenye sehemu ya comments hapo. Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.